Ningeomba kwa ridhaa yako uone askari wanaofuzu leo mafunzo wakikuonyesha ukakamavu mithili ya majeshi ya nchi yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatutakuwa na uchumi, ndugu zangu, kama hakuna usalama. Vijana hawa watakuwa sehemu ya kupambana na wahujumu uchumi, watakuwa sehemu ya kupambana na vibaka, watakuwa sehemu ya kupambana na wala rushwa, watakuwa sehemu ya watu ambao wanakiuka sheria, taratibu na kanuni za nchi hii. Kwa tuwape moyo, na sisi wote kama jamii tuwe sehemu ya vijana hawa kuwapa mafunzo zaidi na zaidi, kwa sababu mafunzo huwa hayakomi. Leo tunaenda kuhitimisha mafunzo yao, lakini wanahitaji malezi. Jamii ndiyo itawalea, na viongozi hawa na wakufunzi wataendelea kutoa mafunzo na malezi, na ndio maana hata kwenye jeshi mpaka unastaafu pengine kuna vyeo fulani utakuwa hujavifikia. Vyote ni malezi na mafunzo vyenye nia ya kukabiliana na uhalifu, uhujumu uchumi. Katika serikali tunayotangaza kwamba tunaenda katika kufikia uchumi wa kati, ambapo kila Mtanzania aweze kunufaika. Uchumi wa kati hatuwezi kuufikia kama kuna uhujumu, kuna wizi, ubadhirifu, watu kutumia vyeo vyao vibaya. Majeshi haya ndiyo kazi yake, kwenda kupambana na watu kama hao na kuwakamata ili wakutane na mkono wa sheria. Lakini vile vile serikali ya viwanda, hawa vijana wanaenda kujenga taifa. Wakati wa amani jeshi linafanya kazi gani? Ya kujenga uchumi na taifa. Watatumika kwenye shughuli mbalimbali, na sisi kama serikali tuna wajibu wa kuhakikisha vijana hawa mafunzo waliotumia na nguvu zao na uzalendo wao unatumika vizuri katika kulijenga taifa. Kwa hiyo tutaandaa mazingira mazuri. Katika risala yao wamesema, na imeelezwa na viongozi hapa, ni wamehitimu vijana 108 kutoka Nzuguni na Ipagala, lakini vile vile wapo ambao ni wakongwe ambao ni timu Makutupora, si ndio? Ambao nao walikuja hapa. Muendelee kuwa na maadili. Hakuna jeshi lisilokuwa na maadili mazuri na nidhamu na likafanikiwa. Siri kubwa ya askari ni nidhamu. Ni vizuri tuendelee kuwa na nidhamu na mafunzo haya tukayazingatia, na sisi mtatuhamasisha kama serikali kwenye changamoto ambazo mmezizungumza. Nimeona hapa mmezungumzia mafanikio na matarajio, ni jambo jema na tunayapongeza, na sisi kama serikali hatutawakwamisha popote. Lakini kwenye changamoto mmezungumzia swala la kazi. Kazi hii ni kweli ni ya kujitoa kama mlivyojitolea hata kujinunulia sare, lakini pia mmezungumza kwamba katika kujitolea huku basi na sisi kama serikali tuangalie namna ya kuwasaidia. Na katika kikao hiki tulitegemea uwepo mbunge ambaye pia ni waziri wa vijana, ni naibu waziri katika wizara ambayo ni kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu, anayehudumia vijana, ajira na kazi, angekuwepo hapa. Lakini pia mimi kama mjumbe amenituma kwamba angetamani kuwa na sisi, lakini alikuwa na majukumu mengine, ikiwa ni sambamba na mheshimiwa mstahiki meya. Kwa hiyo waliona kwamba mimi ningetosha pia kuwawakilisha, kwa sababu pia nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo nimewakilisha mbunge na viongozi wengine ambao hawajapata fursa ya kufika hapa. Kwa hiyo ninayachukua la kwanza, swala la kazi ninalichukua, na uwezekano upo, wapo ambao watatoka humo kwenu, tunaweza tukafanya utaratibu mzuri wa kujiunga labda na jeshi la kujenga JKT, lakini kuna jeshi la wananchi kwa ambao umri unaruhusu na masharti na vigezo bado pia tutaangalia. Watu walio na mafunzo ni hatari kuacha mtaani kama alivyokuwa anafanya komando hapo. Kwa hiyo sisi serikali yenu tunafahamu kwamba kuna umuhimu wa vijana hawa kuwatumia katika kazi mbalimbali. Kuna kazi za mazingira, sheria ipo kwamba anayetupa takataka ovyo atalipa shilingi 50,000. Au vijana watafanya hivyo. Ukikosa kazi au ukikosa fedha, Anza kuangalia wanaotupa ovyo takataka. Wapo ambao wanatembea na magari wanatupa makopo, akitupa kula naye sahani moja, ikitoka 50,000 25,000 ni ya kwako. Awi awa. Kwa hiyo kazi zitakuwepo na kuna nyingine za mazingira, lakini pia wakati mwingine jiji linahitaji mgambo. Hatuna vijana wengine tofauti na nyinyi, tutawatumia. Lakini kuna swala pia wamesema kwamba kikundi hiki cha polisi jamii PJ warasimishwe. Bado pia sioni tatizo. Kuna utaratibu mzuri ambao tutaufanya, tutaandika maandiko CD, tutashirikiana na kamati ya ulinzi na usalama nayo pia itajadili na kuweza kupendekeza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia.